Ya dunia. Mavazi yako ya kawaida, chakula chako cha kawaida. Isiwe himma yako kuvaa mavazi ya fakhri, isiwe himma yako kula mpaka ukashiba mpaka ukavimbiwa. Kuna mtu anaweza akakimbia hapa nini, pale kila siku ugali ugali dagaa tu. Wewe wataka ule nini kwenye kusoma? Chipsi, baga. Hapa hatujaja kwenye mashindano ya kutengeneza afya na kunenepa. Hapa tumekuja kupambana kwa ajili ya kutafuta elimu. Kwa hiyo tunakula kile ambacho kitafanya tuwe hai, tutafute elimu. Leo kuna baadhi ya wazazi eti wanastaajabu, amempeleka mtoto wake boarding, amekaa miezi mitatu, kurudi mtoto kapungua kilo 10. Mzazi analiwa, maskini mtoto wangu kakonda. Hivi boarding ulitaka anenepe? Eh? Ulitaka ameenda kula kule kule, ameenda kusoma. Kwa hiyo unachotakiwa kuangalia kweli kapungua kilo 10, lakini kwenye elimu kaongezeka kilo ngapi? Kwa hiyo wewe mwanafunzi, himma yako isiwe misosi, kila harusi upo. Kuna wanafunzi wa namna hiyo hapa, ana ratiba za harusi Arusha yote, na akienda ana kimfuko na yuko tayari kuacha kipindi ili akaufinye. Haram alaik. Haina maana unaruhusiwa au unakatazwa kwenda kwenye harusi. Kama una uhalali huo na umepewa idhni, nenda, lakini isiwe hima yako wewe una ratiba mwaka mzima kwamba tarehe 23 mwezi wa 4 kuna harusi Ngusero, tarehe 3 mwezi wa 5 kuna harusi Sombetini, na zote utaenda wewe, wala usubiri mialiko. La tatatafala ala nasi ya ustadh, wacha kuvamia shughuli za watu. Kilichokuleta hapa ni talabul ilm. Katika majlis ya Imamu Malik alayhi rahmatullahi taala, Yahya, mmoja katika wanafunzi wake alikuwepo pale, anaitwa Yahya. Kisa kinatajwa sana hiki. Katika mji wa Madina ilikuwa ni nadra sana kuona wanyamapori. Inasemekana siku hiyo akawa anakatiza karibu na msikiti ndovu alfili, mpaka wanafunzi kwenye darsa wakainuka wanakwenda kumwangalia ndovu, kitu cha ajabu mno, alfil alfil. Akabaki mwanafunzi mmoja anatoka Andalus, Spain, Yahya al-Andalus, eh? Al-Imam Malik akamwambia, mbona na wewe husimami kwenda kuangalia ndovu, wenzako wamekwenda kuangalia? Akasema, kweli mimi wakushughulishwa na ndovu hata kama simjui? Sijatoka nilikotoka kwa ajili ya ndovu, nimetoka kwa ajili ya kutafuta elimu, nimeipata fursa kwako naitumia. Wala tahshu batnaka bitaami tasammuna fajusumu ahli alilmi ghairu simani aqlil ta'amaka mastata'ta fa innahu naf'u aljusumi wa sihhatu alabdani wamlik hawaka bidabti batnika innahu sharru rijali alajizu albatnani. Maneno ya nani haya? Alimamu Alqahtani kwenye nunia yake. La tahshu batnaka bitaami tasammuna, usijaze tumbo lako chakula kutafuta unene. Fajusumu ahli alilmi ghairu simani, kwani mili ya wanazuoni kiasili sio mikubwa. Wanazuoni sio watu wa vitambi jamani, wanakula kiasi tu. Fajusumu ahli alilmi ghairu simani aqlil taamaka mastata'ta, punguza chakula, kula kidogo vile utakavyoweza. Fa innahu naf'u aljusumi wa sihhatu alabdani, kula kidogo ina manufaa kwenye mwili, kwenye afya pia. Wamlik hawaka bidhabti batnika, ebu zuia matamanio yako, usijaze kila unachotamani kwenye tumbo lako. Innahu sharru rijali alajizu albatnani, katika watu waliokula hasara ni yule mtu mchovu mchovu anayetumikia tu tumbo lake, anayejaza tumbo lake. Wasia wangapi huo? Tosheka na kidogo katika dunia kitakachokusaidia kwenye kutafuta elimu, kwenye adabu zako hizo za kuzingatia. Adabu ya tano kwa mwanafunzi ni matumizi mazuri ya wakati wake. Kuna wakati wa mudhakara, kuna wakati wa kuhifadhi, kuna wakati wa kujisomea, na wakati wa usiku una thamani zaidi kuliko wakati wa mchana. Ukitaka kuyapitia yale ya kawaida yapitie baada ya isha, ukitaka kuyahifadhi yale magumu yahifadhi kabla alfajiri au baada alfajiri. Kwa hiyo tumia wakati wako katika matumizi mazuri. Wasia mwingine katika adabu za talibul ilm, la tukhalit illa man yufiduka au yastafidu mink, usichanganyike isipokuwa kwa yule ambaye atakupa faida au wewe utampa faida. Hata katika wanafunzi wenzako, changanyika na yule ambaye atakuwa ni msaada kwako au wewe utakuwa ni msaada kwake kumpa kile kitu ambacho labda alikuwa hana. Hizi ni baadhi ya adabu ambazo mwanafunzi anatakiwa azizingatie kwenye maisha yake. Tumalizie kwa haraka haraka adabu talib ma sheikhihi, Adabu ambazo unatakiwa ujipambe nazo katika kuamiliana na mwalimu wako ziko nyingi, lakini nitaje baadhi. Takdiruhu wa ijlaluhu, kumheshimu shekhe wako kwa nafasi aliyopewa na Allah azza wa jalla. Muhimu sana hili, kumheshimu shekhe wako ni kitu muhimu sana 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 sana. Na katika heshima ni kukaa mbele yake kwenye darsa yake biadab. Mnajua kuna vikao vya watafuta elimu, alafu kuna vikao vya kihuni. Jiangalieni mlivyokaa saizi. Mwangalie huyu, mwangalie huyu, mwangalie huyu. Mmekaa mnanyosha miguu kama vile mnakuna nazi. Kweli unakaa hivyo mbele ya shekhe wako umenyosha hivi miguu eh? Unatafuta elimu au una relax? Mimi mwenyewe nikikaa nikiwa nimenyosha hapa miguu, mimi hapa ndio niko nafasi ya kufundisha na nyinyi mnafundishwa. Nikikaa kuwanyoshea miguu laisa min al-adab fi shay, otherwise labda miguu inaniuma na udhuru huo. Lakini leo imekuwa kawaida tu, mwingine kakaa kaegemea huku anachati, yuko kwenye kikao cha elimu, yuko kwenye darasa msikitini huyo. Mwingine kalala kabisa, sema anasikia, kwani lazima nikae? Kalala kabisa hivi, tumbo juu. Nakwambia anasikia bana, kuna haja gani kukaa? Kweli unasikia, lakini hiyo ni adabu kukaa mbele ya shekhe wako hivyo. Wanasema wanazuoni, watu watatu hawakui mbele ya watu watatu. Yaani watu watatu wanakuwa ni wadogo siku zote mbele ya watatu. Raia hakui mbele ya kiongozi wake, mbele ya rais wake. Yaani hata kama wewe una umri mkubwa kuliko rais wa nchi yako, bado rais wa nchi yako kwako ni mheshimiwa. Ndivyo ama sivyo? Unamuita mheshimiwa rais. Na ukimuita tu rais, kiprotokoli umemvunjia adabu na unaweza kuwajibishwa. Lazima useme mheshimiwa rais. Hata kama wewe ni baba, mtoto wako ni rais, wewe unasema mheshimiwa rais, na wewe ni baba, kwa sababu katika nafasi hii huyu ni rais, wewe ni marus. Lakini kadhalika mtoto hakui mbele ya mzazi wake. Kuwa na jimwili kubwa utakavyokuwa nalo, alafu baba yako kijidogo, atabaki kuwa ni baba, sababu sikio liwe kubwa litakavyokuwa halitakiwi kuvuka kichwa, labda la sungura. Sikio linabaki kuwa ni sikio, kichwa kinabaki kuwa ni kichwa, na hata sikio likiwa kubwa vipi litabaki kuwa linabebwa na kichwa. Alaysa kadhalika? Sikio la sungura si kubwa, liko wapi? Kwenye paja? Aliko kichwani. Kwa hiyo mtoto hakui mbele ya nani? Ya mzazi wake. Na watatu asiyekuwa ni nani? Mwanafunzi hakui mbele ya mwalimu wake. Mwanafunzi hakui mbele ya mwalimu wake. Kwa maana inawezekana wewe ni mkubwa sana, mwalimu wako mdogo. Kiadab wewe ni mdogo mbele ya mwalimu wako, wewe ni mdogo mbele ya mwalimu wako. Lakini pia tujalie, mimi nimeanza kukufundisha alafu ukasoma ukawa msomi kuliko mimi, bado kwangu hujakuwa, utaendelea kuniita mwalimu. Wanasema atakayekufundisha herufi moja amekumiliki, huyo ni bwana wako, unatakiwa uendelee kumuheshimu. Kwa hiyo katika kuamiliana na mwalimu wako, tataamal ma'ahu biadabin, amiliana na mwalimu wako kwa adabu ya hali ya juu. Lakini kadhalika katika adab maa sheikh, muombe Allah azza wa jalla akujalie shekhe mwenye kheri, nawe mcha Mungu, msomi kwa maana ya msomi, kwa sababu wapo mashekhe lakini mashekhe hao hupoteza watu. Madamu wewe hujui, muombe Allah azza wa jalla akuweke kwenye mikono ya salama mashekhe ambao watakuwa ni salama kwako, watakaokufundisha namna sahihi ya elimu. Aidan min aladab maa sheikh, miongoni mwa adabu za kuamiliana na shekhe wako, an tasbir ala jafwatin tasduru minhu, kuwa mvumilivu na ule muamala mgumu unaotoka kwa shekhe. Baadhi ya mashekhe wana miamala migumu bwana, baadhi ya mashekhe miamala yao migumu. Isbir, vumilia. Shekhe gani maana kazi yake kutuma tuma tu. Havumilia, sio shekhe wako. Hivi huwezi kuvumilia kutumwa tumwa wewe? Shekhe gani tukitembea ataka nimbebee begi tu, si shekhe wako mbebee. Kuna mwingine hataki kubebewa begi, anataka vile mwenyewe.
La basi. Lakini kama shekhe wako ni yule alwatani wa kubebewa begi, kubebewa viatu, kubebewa bakora, beba. Isbir. Lakini pia mara nyingine inawezekana shekhe ana maneno makavu, hatakiwi kuwa hivyo. Yavumilie haya madamu unaweza kuyavumilia. Aidha, miongoni mwa adabu muhimu sana, namalizia na hii kati ya adabu nyingi, miongoni mwa adabu, ukimsikia shekhe wako anafundisha, anaelezea kitu ambacho ulikuwa unakijua tangu zamani, nyamaza, sikiliza kama vile ndio mara ya kwanza. Uache kiherehere mbele ya shekhe wako, acha ujuaji mbele ya shekhe wako.